Zaidi ya miche 400 ya miti imesambazwa kwa jamii za wafugaji eneo la Maungu huko Voi, kaunti ya Taita Taveta, katika mpango mpya wa Jaza Miti Mtaani unaolenga upanzi wa zaidi ya miti 100,000 katika kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, jamii hiyo imetakiwa kukuza miti maeneo wanakoishi ili kuongeza idadi ya misitu, huku wanamazingira wakipongeza kuhusishwa kwa jamii ya wafugaji katika miradi ya uhifadhi wa misitu ili kuzuia athari za mabadiliko ya tabia nchi eneo la Maungu. Mradi huo wa Jaza Miti Mtaani unalenga kuhamasisha jamii katika kaunti ya Taita Taveta kuchangia katika uhifadhi wa mazingira.
Tunataka turudishe ile green cover ya sehemu ya Maungu na green cover ya Taita Taveta. Na sasa tumeanzia Voi, tumeanzia Misharinyi, tumekuja Maungu leo na tutazunguka Voi yote tuingie sehemu zingine.
Tupande miti na kuhakikisha kuwa Kenya yetu tumeweza kufikisha 10 billion trees coverage, na kwamba hata watoto na vizazi vijao wakitu sisi tukija tukiondoka waweze kuwa na mahali pa kufurahia wakisema kuwa wajomba ama mababu zetu waliweza kutuchungia nchi yetu hii na kuhakikisha kwamba tuko katika mazingira safi na hewa safi.
Nazingatia kuweka nini ho kuweka sana kuangalia hii miti kwa sababu kiangazi kwetu iko sana, hata pia mifugo, lakini anaenda kuzingatia kuchunga hii mamiti.
Tumefurahia siku ya leo, tumeletewa miti, tutaenda tuyatunze sababu hapa kuna kiangazi nyingi. Hata mimi ni mshonaji wa kikapu na saa ile nashona chondo changu na kaanga kwa jua, lakini nitatunza hii mti. Saa ile nasokota kikapu yangu niwe nakaa mahali pazuri na nifurahie kivuli changu kwa vile nimekitunza.
Nao wafanyabiashara mjini Kajiado wametakiwa kudumisha usafi kwenye biashara zao ili kuepuka kutapakaa kwa taka. Mashirika mbalimbali kwa ushirikiano na taasisi za elimu yalijumuika kusafisha mji huo wa Kajiado, huku wakiwalaumu wafanyabiashara kwa mazingira chafu yanayotokana na tabia ya kutupa taka kiholela. Wafanyabiashara wametahadharishwa kuwa kufanya ama kufanyia kazi kwenye mazingira chafu kutasababisha mlipuko wa maradhi yanayotokana na uchafu.
We collaborated with several groups to educate the people of Kajiado on keeping their environment clean. It's a bigger responsibility that needs everybody to come on board to ensure that our environment is very clean.
And we want to tell our community it is important to live in a clean environment. We want to tell our community it is important for everyone to clean their space, whether it's front of your business, whether it's your hotel or your home, our schools. If we continue like this as a county, or even as Kenyans, very soon this country will be very clean. But it must start with us. It must start with you at your home.
We have done this specifically to sensitize the people in Kajiado County on the need of cleaning their streets, having trash bins and points to litter properly.
Ningependa kutoa changamoto kwa wanabiashara wetu wa hii town ya Kajiado kwamba tusikubali kufanya kazi kwa mazingira ambayo ni machafu. Lazima tufanye kazi pamoja kwa sababu mambo ya usafi sio ya mtu mmoja pekee. Mambo